Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
I heard a voice from heaven saying, write.
andika. Ikiandikwa maana imekuwa sheria.
When it's written, it becomes a law.
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa,
Blessed are the dead who die in the Lord right from now.
naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao,
Yes, thus said the Spirit. They lay rest after all their troubles, because their actions will go with them.
kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Mtoto wa Mungu, kuna siku utajikuta kwenye mlango mmoja
Child of God, one day will find yourself before one gate
ambao utakulazimu kufungukia,
that will have to open before you.
na kama hautakufungukia
And if it won't open for you,
utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara kuliko hasara zote duniani.
you will be among the people who have suffered the greatest loss on earth.
Ni muhimu nikufundishe juu ya lango hili ujue kwamba lipo,
It's very important for I to teach you about this gate. You know it is there.
ili wakati unafanya ubaya ujue lipo,
So that when you do wickedness, you know that it exists.
wakati unatenda dhambi ujue lipo,
When you sin, you know that it is.
wakati unafanya maovu ujue lipo.
When you do wickedness, you know that that gate is there.
Lango la mbinguni.
The gate of heaven.
Ukiona watu wanaenda kanisani
When you see people going to church,
wanatafakari juu ya siku hiyo
they think about that day and about that gate of heaven.
na juu ya lango hilo linalo. Na si kila mtu yuko makini na lango hilo,
Not everyone is very careful about this gate.
lango la mbinguni.
The gate of heaven.
Mchungaji, nitafanyaje ili lango lifunguke?
Evangelist, what must I do for this gate to open?
Tenda mema,
Do good.
ishi maisha matakatifu,
Live the life of holiness.
chukia uovu,
Hate wickedness.
usiwe sehemu ya uovu,
Don't be part and parcel of wickedness.
kwa sababu lango hili likikukataa,
Because if this door disqualifies you,
kuna lango la kuzimu halitakukataa.
the gate of hell will not reject you. One.
Ndipo ufalme wa Mungu utakapofanana na wanawali 10
Then the kingdom of heaven shall be likened to 10 virgins
waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
who took their lamps and went out to meet the bridegroom.
Watano hao walikuwa wapumbavu
Now the five of them were wise, and the five of them were wise.
na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao,
Those who were foolish took their lamps
wasitwae na mafuta pamoja nao.
and took no oil with them.
Bali wale wenye busara walitoa mafuta na vyombo vyao pamoja na taa zao.
But the wise virgins took in their lamps with their oil.
Hata bwana harusi alipokawia,
But while the bridegroom was delayed,
wote wakasinzia wakalala usingizi.
they all slumbered and slept.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni muende mkamlaki.
And at midnight, a cry was heard. Behold, the bridegroom, come out to meet him.
Mara wakaondoka wanawali wale wote,
Then all those virgins arose and trimmed their lamps.
wakazitengeneza taa zao.
They trimmed their lamps.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
And the foolish said to the wise, give us some of your oil, for our lamps are going out.
Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema,
But the wise answered, saying, no,
sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi.
let there should not be enough for all of us,
Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie.
but rather go to the people who sell the oil.
Nao walipokuwa wakienda kununua,
And while they went to buy oil, the bridegroom came.
bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini.
And those who were ready went with him to the wedding.
Mlango ukafungwa.
And the door was shut.
Rudia nyuma yangu kwa sauti, sema mlango ukafungwa.
And the gate was shut.
Anasema mlango ukafungwa.
It said the door was shut.
Aha. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema,
Afterward, the other virgins came also, saying, Lord, Lord, open.
Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi.
And he answered and said, assuredly I say to you, I do not know you.
Lango la mbinguni.
The door of heaven.
Fanya kila unachojua, lakini kuna mlango ambao ukifungwa
Do whatever you can do. But there is a gate, when it is shut,
hakuna historia ya kufunguliwa tena.
no history for it to be opened again.
Huu ni mlango unaitwa mlango wa mbinguni.
This is a gate called the gate of heaven.
Codes zake ni matendo unayoyatenda.
The codes are your actions.
Funguo zake ni njia zako.
The keys are your ways.
Funguo zake ni maisha unayoyaishi.
The keys are your life.
Funguo zake si kipawa, sio karama, sio mafuta, sio chochote.
The keys is not gift, not a talent, not oil, not anything.
Funguo zake ni yale unayoyatenda, yale watu wanaoyajua na yale ambao hawayajui kabisa.
The key is what you do that people know and those people don't know at all.
Na umeapa hautaka waambie wala utaka waonyeshe, yatatangulia kwenye lango hili.
And you so not to tell them, not to show them. Those will come before you.
Yesu siku moja akamwambia mitume na wanafunzi wake, itamfaa nini, namfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote
One day Jesus told the disciples, what will it benefit a person to receive all the world
alafu mwisho wake akakosa uzima wa milele, ama akapata hasara ya nafsi yake?
and by the end missing the everlasting life? Or he will get the loss of his spirit.
Wote mnaonisikiliza hapa kwenye redio, kwenye YouTube,
All those who are listening now and those from the social media, believe it or not,
amini usiamini, kuna siku utajikuta mbele ya mlango
one day you'll find yourself before this gate, which is shut.
ambao umefungwa. Kitakachofungua mlango huo ni mwenendo wako hapa duniani.
What will open this gate is your action here on earth.
Hili lango limebeba umilele wako.
This gate has taken your eternal destiny.
Umewahi kufikiria kuna siku utakaa mahali milele na milele?
Have you ever thought about one day will be in a place eternity and eternity?
Sasa katika huo umilele kuna watakaokaa katika raha,
So in that eternity, some will be in joy.
na katika huo umilele kuna watakaokaa kwenye mateso.
And in that eternity, some will be suffering in torture.
Mateso ya duniani ni madogo sana,
You know, the tribulations on earth are very small.
lakini kuna lango lilobeba umilele.
But there is a gate which carries eternal destiny.
Umilele, my God, umilele wa mtu.
Eternity, eternity of a person.
Huko hakuna kufa, hakuna kuumwa, kuna umilele.
There is no dying there. There is no getting sick. That is, there is eternity.
Umilele.
Eternity.
Kila unapotembea hakikisha unaendelea kulisimamia hili lango, usilidharau,
Every time you walk, continue observing this gate. Don't ignore this.
usilichukulie kawaida,
Don't take it simple.
maana limebeba umilele wako.
Because it has carried your eternity.
Ndio litaamua utaishi. Yani jamani, ni heri hapa duniani eti utaamua unakufa.
It's better on earth, you won't decide to die.
Huko mambele hakuna kufa.
But there, there is no death.
Alafu unaingia kwenye mateso, alafu una taarifa ni milele.
And you get in pain before you know it is for eternity.
Si bora unaumwa alafu una taarifa utakufa.
It's better that you are before sick and you know you are going to die.
Lakini unaingia kwenye mateso ambayo unajua haya ni mateso ya milele.
But you go into the pains, you know this is the pain for eternity.
Haika. Mtu mmoja akaniambia, Evangelist,
One man asked me, evangelist,
Mungu ina maana aje ateketeze watu wote, watu wote hawa eti kisa hawajamwamini. Yaani watu wote dunia nzima, yani dunia nzima iteketezwe kisa nyie vilokole viwili viwili tu mmekaa hapo, alafu unatafakari kwamba kwa sababu nyie ni walokole peke yenu ndio mtaingia mbinguni. Yaani dunia yote yote Mungu aiue yote, yani yote ingie jehanamu. Nikamwambia hujajua wewe.
someone said,
Wakati wa Nuhu kulikuwa na Nuhu peke yake na wote waliuawa.
the time of Noah, there was only one Noah, one person, and others were killed.
Kwa hiyo tunapoongelea masuala ya mbinguni usilete uswahili,
So when you talk about things of heaven, don't bring some mediocrity.
usilete siasa, usilete udini udini na uparokia, achana nao kabisa huo.
Don't bring some politics. Don't bring religion in this.
Wakati wa Nuhu,
The time of Noah,
kama Mungu aliweza kuua wote wakati wa Nuhu akamwacha Nuhu, vipi walokole ni wangapi duniani sasa hivi?
if God could kill everyone time of Noah, what about today?
So bado hajapata hasara, hata kama ni sawa na tone katikati ya bahari, lakini bado sio hasara.
God has not suffered loss. Even if it's like a drop in the sea, but still it's not yet a lot. Killed all of them.
Kwa hiyo tukikwambia kwamba dunia itakusanywa kama karatasi hatuotei.
So if I tell you that the world will be mingled like a paper, we are not guessing it.
Hajawahi kubadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
God is the same yesterday, today, and forever. He has never changed.
So usikae kama mtu ambaye hajui anapoenda.
So don't sit like a person who do not know where you are going.
Duniani wote, watu wote ni wasafiri hapa.
In the earth, all of us are travelers.
Hakuna aliyefika hata mmoja.
No one has ever arrived.
Hayupo hata mmoja.
No one has arrived yet.
Wote tunasafiri na tutajikuta siku moja katikati ya safari tumefika.
We are all on a journey. And one day, in the midpoint, we'll find ourselves in a place where there is no death.
Sasa huko tulipofika ndo kutakuwa hakuna kufa. Kitakachokusaidia ni mlango wa haki ukufungukie.
What will help you is the door of righteousness to open before you.
Hatari ya hili lango likifungwa halifunguliki.
The danger is when this gate is shut, it will never open forever.
Matendo yako yakishindwa kufungua hili lango, hakuna kitu kingine utatumia ukifungua.
When your actions will fail to open this door, no other thing can open it.
Hatari nyingine ya hili lango,
Another danger of this gate is
lango hili linatunzwa kwa umakini.
this gate must be kept carefully.
Biblia inasema kesheni,
The Bible says keep watch.
kesheni.
Watch.
Kila siku jaribu kuangalia ni maeneo gani ambayo haujakamilika.
Every day. Every day is time to find out in what areas you are not yet perfected.
Find.
Tafuta.
Unaweza kuwa unahubiri lakini hujakamilika maeneo.
You can be preaching, but you are not yet perfected.
Unaweza kuwa kiongozi wa kanisa lakini kuna maeneo hujakamilika.
You can be a church elder, but in certain areas you are not yet up.
Unaweza kuwa ni mwimbaji kanisani lakini kuna maeneo hujakamilika.
You can be a singer, but there are areas that
Isije siku ile ikakujia kama mwizi ukawa na kilio.
it is not come to you that that day it comes like a thief and you have a cry.
Lango la mbinguni linatunzwa kwa umakini.
The gate of heaven. This is kept with all integrity.
Dada, kuwa makini.
Sister, be very carefully.
Kesha.
Keep watch.
Yaimarishe mambo yaliyokaribia kufa.
Strengthen things which are about to die.
Tafuta maeneo ambayo unaona umeng'ang'aniwa na shetani na hataki utoke.
Find areas in which Satan has taken a strong hold of you and he can't let you go.
Kama ni uzinzi ushinde sasa.
If it's fornication, overcome it now.
Kama ni ulevi ushinde sasa.
If it is a drunkenness, overcome it now.
Maana kuna siku utatafuta nafasi ya kushinda hutapewa tena, haitakuwepo.
Because there is a day you shall look for a means to overcome, there shall be no way at all.
Lango la mbinguni
The gate of heaven has carried your eternal destiny.
limebeba umilele, limebeba umakini.
It carries that carefulness.
Mtume Paulo baada ya kazi kubwa sana, nitazame usoni, kazunguka mataifa na mataifa.
Apostle Paul, after all the mighty works, he went around nations and nations.
Siku moja akasema, hebu ngoja kwanza nitazame usoni.
One day said, listen.
Akasema kwanza, nisije nikawa ni mtu
One day said, no, I should not be the person to preach to others
wa kuwahubiria wengine wakati mimi nikawa ni mtu wa kukataliwa.
and I to be the person to be disqualified.
Ukimsikia Mtume Paulo anasema namna hiyo,
When Apostle Paul is saying like this,
ni tafsiri ya wazi ya mtu ambaye yuko makini.
it means he's a person who is very careful.
Yesu alitoa unabii, anasema watasema tulitoa unabii kwa jina lako,
And Jesus said, we will say that we prophesied for your name.
lakini atasema ondokeni kwangu, maana mimi sikuwajua.
You see, get out of me, I did not know you.
Mimi nilikuwa mwinjilisti wa sikukujua.
I was evangelist, but I never knew you.
Niliponya wagonjwa, nilifanya miujiza, nilifanya 1 2 3 4 5, lakini atasema ondoka kwangu, sikukujua.
I healed the sick. I did miracles. I did 1, 2, 3, 4, 5. But you say, get away from me. I never knew you.
Walichokosea ni nini hawa watu?
What these people went wrong, they were not careful in their journey.
Hawakuwa makini katika safari. Unaweza ukatoka kuzini
You can come out of fornication and you come to prophesy.
na ukaja kutabiri, na kuna wengine wanasema nikizini ndo unabii unakuja.
And there are people say, if I commit adultery, then I can prophesy more.
Shetani alivyo muongo.
Satan is a liar.
Unielewe kitu nasema.
You don't understand what I'm talking about.
The more they see
Yani wanavyoendelea kufanya uzinzi, ndio hivyo kunakuwa na unabii zaidi,
the prophetic encounters, deception.
uhadaifu.
Na tunatembea na ile neema ya Mungu
And we still walk with that grace of God.
na tumemanipulate kitu kinachoitwa neema, na Mungu atusaidie sana, na tunatakiwa tu correct hizi kesi.
And we have manipulated what you call the grace that has to be corrected.
Maandiko yanasema neema ya Mungu ikifunuliwa yatufundisha kukataa uovu.
The Bible says when the grace of God is revealed, it teaches us to reject wickedness.
Neema haijawekwa kusapoti uovu.
The grace has never gone together with wickedness.
Neema imewekwa kusaidia kushinda uovu
The grace is there to help us to overcome wickedness and not support wickedness.
na sio kusapoti uovu. Ulikuwa kanisani
You were in the church,
lakini ulikuwa mzinzi.
but you were committing adultery.
Ulikuwa kanisani lakini ulikuwa mwizi.
You were in the church, you were a thief.
Ulikuwa kanisani lakini ulikuwa na chuki.
You were in the church, you had hatred.
Ulikuwa kanisani lakini ulikuwa huna upendo.
You were in the church, but you didn't have love.
Ulikuwa kanisani lakini ulikuwa na wivu, kuumia mafanikio ya wengine.
You were in the church, but you were jealous. You know, feeling pain by the success of other people.
Ulikuwa kanisani lakini ulikuwa mchawi.
You were in the church, but you were a wizard.
Lakini tunakuzika kwa heshima.
But we bury you with a befitting burial.
Mwendo umeumaliza, vita umevipiga.
The race you are finished, and the battles you have made.
Lango la mbingu.
The gate of heaven.
Kila siku unajiuliza maswali, hivi nikinyamaza sasa hivi napenya kweli au si?
Every day I ask myself questions. If now I should die, Do I make it?
Ukiona huna jibu sahihi juu ya hiyo kesi,
When you find yourself having no a good answer in that issue,
hata kama una cheo kanisani,
even if you have a title in the church, find a way, tafuta mafungo.
tafuta retreat. Mwambie Mungu, nisaidie.
Tell God, help me.
Lango la mbinguni.
The gate of heaven.
Na tafakari siku ambayo lango hilo limesimama mbele yangu,
I meditate the day in which this gate will be before me,
alafu likagoma kufunguka.
and it fails to open.
We. Lakini huku nje malango mengine ya kiuchumi yalifunguka.
But here on earth, other gates of economy were open.
Lakini huku nje malango ya ndoa yalifunguka na
But here on heaven, the gates of marriage were wide open.
lakini nimefika kwenye lile lango lenyewe la mwisho,
But now when I come to face the last gate, then it refuses to open.
alafu linakataa kufunguka. Hii dunia tunapita.
In this world, we are only passers-by.
Kuna mahali tunaenda ambapo huko tunapoenda hakuna mwisho.
There is a place where we are going where there is no end.
Sasa ni heri hapa duniani tunakufa, huko hakuna kufa.
It's much better here on earth we die, but there there is no death.
Ni heri hapa duniani kuna kujipumzisha, kule hakuna kupumzika.
It's better on earth we can rest. There there is no rest.
So zingatia sana mlango huu usije ukakataa kukufungukia.
So be careful about this gate, should not refuse to open before.